Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na ile mada inayoitwa vipeo na vipeuo vya pili vya namba, ambapo tutaendelea na kile kipengele ambacho kinaitwa kurahisisha mitajo yenye vipeo. Mfano hapa tumepewa swali ambalo liko namna hii kwamba rahisisha mitajo ifuatayo kisha andika majibu katika muundo wa vipeo. Hapa tumepewa swali ambalo inatuhitaji turahisishe na tuandike jibu katika mfumo wa vipeo. Swali liko namna hii. Hapa tumepewa kipeo cha tatu mara tatu kipeo cha nne mara nne ugawanye kwa tatu mara 32. Sasa ili tuweze kurahisisha hii swali na tuweze kuandika jibu katika mfumo wa vipeo vya pili, inatakiwa tufanye namna hii. Hapa maana yake tutafanya hivi. Zile ambazo hazijawekwa katika mfumo wa vipeo vya pili tutaziweka katika hazijawekwa katika mfumo wa vipeo, tuseme sio vipeo vya pili, zile ambazo hazijawekwa katika mfumo wa vipeo tuziweke katika mfumo wa vipeo. Hapa tuna 4 na 32 haijawekwa katika mfumo wa vipeo. Sasa hatua ya kwanza hapa inatakiwa tuziweke katika mfumo wa vipeo. Kwa hiyo hii 4 tukiweka katika mfumo wa vipeo, manake itakuwa ni badala ya kuandika 4 itakuwa ni mbili mara mbili ambayo ni mbili kipeo cha pili. Kwa hiyo kwa hapa juu ni mbili kipeo cha tatu mara tatu kipeo cha nne mara mbili kipeo cha pili. Tukija hapa kwa chini kuna 32 haijaweka katika mfumo wa vipeo. Hii 32 inatakiwa tuitafutie vigao tasa. Kwa hiyo tukichukua 32 ugawanye kwa mbili unapata ngapi? Unapata 16, kwa mbili ni nane, kwa mbili ni ngapi? Ni nne, kwa mbili ni mbili, kwa mbili ni moja. Kwa hiyo ziko mbili ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ziko mbili tano. Kwa hiyo hapa kwa chini ni tatu mara mbili kipeo cha tano. Tukimaliza hapo tunaanza kazi ya kurahisisha. Sasa hapa tuna mbili, kuna nyingine ambayo ni mbili. Kuna hii mbili kipeo cha tatu na mbili kipeo cha pili. Sasa hizi tutaandika mbili moja, tutafuata kanuni ile ya kuzidisha. Mbili moja wapo, halafu hivi vipeo kwa kuwa tunazidisha tunachukua mbili kipeo cha tatu mara mbili kipeo cha pili, tunajumlisha kwenye kuzidisha tunajumlisha, kwa hiyo itakuwa ni tatu ujumlishe mbili. Hapa kwa chini tuna tatu mara mbili kipeo cha tano. Sasa hapa hii ukijumlisha hapa itakuja ngapi? Itakuja tano. Kwa ni mbili kipeo cha tano mara tatu kipeo cha nne juu ya tatu mara mbili kipeo cha tano. Hapa pia bado kuna namba ambazo zinafanana, ambapo kuna mbili kipeo cha tano na mbili kipeo cha tano hapa chini. Kwa hiyo hapa ni mbili kipeo cha tano utoe mbili, utoe tano, mbili kipeo cha tano utoe tano mara tatu kipeo cha ngapi? Kipeo cha nne. Kwenye kugawa kumbuka tunatoa tunaandikapo tatu moja. Hii ni hajaandika moja lakini ni tatu kipeo cha moja. Kwa hiyo tunaandika tatu mojawapo hapa tatu, alafu tunachukua hiyo nne tunatoa moja hii hapa chini. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa mbili kipeo cha tano, tano toe tano ni zero, ni mbili kipeo cha sifuri mara Tatu kipeo cha ngapi? Kipeo cha tatu, ambapo hii mbili kipeo cha sifuri, namba yoyote kipeo cha sifuri ni moja. Kwa hiyo hapa ni moja mara tatu kipeo cha tatu. Moja mara tatu kipeo cha tatu unapata tatu kipeo cha tatu. Kwa hiyo jawabu hapa ni tatu kipeo cha tatu. Sasa twende swali jingine ambalo linasema kwamba mbili kipeo cha tatu, ambalo linasema kwamba ni 8 a kipeo cha tano b kipeo cha tatu jumlishe 4 a kipeo cha tatu b kipeo cha nne ugawanye kwa 2 a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu. Swali la namna hii unafanya hivi, unachukua, kumbuka mtu aliyeandika hivi ni sawasawa na aliyeandika hivi, aliandika 8 a kipeo cha tano b kipeo cha tatu ugawanye kwa 2 a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu ujumlishe 4 a kipeo cha tatu b kipeo cha nne ugawanye kwa 2 a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu. Kwa hiyo hapa unaweza ukarahisisha moja moja. Hapa ukirahisisha hapa itakuwa hivi, utachukua nane ugawanye kwa mbili. Nane kugawanya kwa mbili unapata ngapi? Nane kugawanya kwa mbili unapata nne. Alafu hapa ni a kipeo cha tano. Kumbuka a na a hapa unaandika a mojawapo, alafu unatoa vipeo. Kumbuka hii ni kugawanya, kama ni kugawanya tunatoa. Kwa hiyo itakuwa ni tano utoe tatu, alafu b unaandika po b mojawapo, kwa kuwa ni kugawanya unachukua kipeo cha juu unatoa cha chini, kwa hiyo itakuwa ni tatu utoe tatu. Kujumlisha hii hapa nne ugawanye kwa mbili unapata mbili, alafu a ya juu unagawanya ya chini, unachukua unaandika hapo a mojawapo, alafu vipeo unachukua cha juu unatoa cha chini. Kwa hiyo ni tatu kutoa tatu. Alafu pia hapa unaandika hapo b mojawapo, alafu unachukua cha juu unatoa cha chini, kwa hapo itakuwa ni nne utoe tatu. Kwa hiyo hapa tutabakiza ni nne a, tano utoe tatu ni ngapi? Tano utoe tatu ni mbili. Alafu b tatu utoe tatu ni ngapi? Ni 0. Ujumlishe mbili a, tatu utoe tatu ni 0. Alafu b nne utoe tatu ni ngapi? Nne kutoa tatu anabaki moja. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa ni nne a kipeo cha pili, alafu b kipeo cha 0 ni moja, ujumlishe mbili a, mbili a kipeo cha 0, hii a ni sawa na moja, ni mbili manake mara moja, alafu mara b. Kwa hiyo itakuwa ni nne a kipeo cha pili ujumlishe mbili b, ambapo itakuja iwe ni nne a kipeo cha pili ujumlishe mbili b. Hili ndio jibu. Namna nyingine ya kuweza kufanya hili swali unaweza ukalifanya namna hii. Unaweza ukalifanya hivi. Hili swali ambalo ni 8a kipeo cha tano b kipeo cha tatu kujumlisha nne a kipeo cha tatu b kipeo cha nne ugawanye kwa mbili b mbili a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu itakuwa hivi. Unaweza unaangalia hii ya chini ikoje, unachomwamo namba ambayo inaweza ikazidisha huku ikazidisha hizi zote, ambayo inaweza ikagawia hii namba ambayo unaweza ukaichomoa kwa 8 na 4, ambayo inaweza ikagawia 8 na ikagawiwa kwa 8 na kwa 4, ambayo pia inaweza ikagawia hii ni hii hapa ni 2 a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu.
Kwa hiyo unaweka bano hapa kwamba inaweza ikazidisha hapa tukapata hiki kitu hapa inaweza ukafanya hivi pia. Ehe, hapa manake ukichukua 2a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu hapa inaweza ukizidisha hapa ili upate nane unazidisha kwa nne kwa nne, lakini vile vile ili upate kwa nne alafu kwa a kipeo cha pili alafu kwa b haitazidisha na yoyote, lakini vile vile utajumlisha na mbili a, hapana, a hapana, itazidisha na b mbili b alafu juu ya mbili a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu. Kwa hiyo hii mbili a kipeo cha tatu b kipeo cha tatu zinakwisha na hii a. Kwa hiyo tunabakiza na nne a kipeo cha pili ujumlishe mbili b, ambalo hili jibu ni sawa na tuliokuwa tumepata hapo. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Baada ya kuyafanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.